Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Zifahamu familia 13 za Illuminati zinazoiendesha dunia na maisha ya binadamu katika nyanja zote. Hii ni HMG. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami tuziangazie hizi familia 13 za Illuminati zinazoiendesha dunia na maisha ya binadamu katika nyanja zote. Wengi hujiuliza kwa nini ni muhimu kuzifahamu familia 13 za Illuminati. Katika kitabu kinachoitwa Holy Blood Holy Grail unaweza kuona umuhimu wa kuzifahamu hizi familia 13 zinazoutikisa ulimwengu bila ulimwengu kujua kinachoendelea. Lengo kubwa ni kuunda dini na serikali moja dunia nzima, na zimekuwa zikifanya kazi kubwa kwa siri kubwa bila watu kujua. Kitabu hicho kitakwambia ni jinsi gani Abraham Lincoln alikuwa mzaliwa katika familia ya Rothschild, ni jinsi gani Adolf Hitler alikuwa katika uzao huo huo wa familia ya Rothschild, ni jinsi gani familia ya Rockefeller ilivyomuuzia mafuta Adolf Hitler ili afanikishe vita kuu ya pili ya dunia. Kitabu hicho kitakuonyesha historia iliyopotoshwa kwenye vitabu vya historia. Kitabu hicho pia kinasema kwamba eti ni watu walio ndani ya dini ya Freemasoni tu, tena katika viwango vya digrii za juu, ndio wanaotakiwa kujua ukweli, wakati watu wa kawaida kama wewe na mimi tunatakiwa kudanganywa kwa kufundishwa historia ya uongo. Kila mmoja wa familia 13 ina viongozi wake wa siri wanaoitwa king na queen, yaani malikia na mfalme. Kwa mfano, familia ya Rockefeller ina wafalme na malikia wanaongoza ibada ndani ya familia hiyo. Familia zote 13 zinaongozwa kwa pamoja na mabaraza, yaani council, ambayo yanajumuisha wajumbe 13, yaani mjumbe mmoja kutoka katika kila familia. Baraza hili linafuatiwa na baraza lenye wajumbe 9, High Council of 9, na kisha kundi la watu watatu, Inner Group of 3, ambalo linasimamia kuongoza shughuli zote zinazofanywa na baraza la watu 9. Watu hao watatu ni miongoni mwa watu 9 katika baraza hilo linaloitwa High Council of 9. Mfano, kitabu cha Nani Alimfadhili Hitler cha James Poole na Suzanne Poole. Hitler anaelezewa humo kwamba aliwasikiliza baadhi ya watu na alifanya nao ibada zao za kutoa kafara, na ndio hao walimuweka madarakani. Miongoni mwa watu mashuhuri ndani ya familia ya Rockefeller ni David Rockefeller. Huyo aliwahi kusema kwamba kuanzishwa kwa mfumo mpya wa dunia, a new world order, baada ya mgogoro mkubwa. Akihutubia baraza la Trilateral Commission mwaka 1991, David Rockefeller alisema, ulimwengu sasa upo tayari kwa utawala wa serikali moja ya dunia, kwa sababu watu wenye akili pamoja na wafanyabiashara za kibenki wanakubali wazo hilo ambalo limewahi kufanya kazi karne chache zilizopita. David D. Rothschild katika familia ya Rothschild, ingawa ni kijana wa umri mdogo ukilinganisha na Jacob Rothschild ambaye anasemekana ni bora zaidi ya Yesu. Wanasema kwamba Yesu hakuwahi kukomboa ulimwengu kutokana na joto kuongezeka kama alivyofanya David D. Rothschild. Katika lugha ya Freemasoni, Goyim ni mtu asiye muumini wa dini ya Freemason, na kwa maana hiyo anasema kwamba akina Goyim wote watatawaliwa na David D. Rothschild. Familia ya Rockefeller hufanya kazi kwa kuongoza baadhi ya taasisi za kidini. Ni familia hiyo ndio iliyoanzisha inayomiliki Lucis Trust. Jina la Lucis linatokana na jina la Lucifer. David Rockefeller ni mmoja wa viongozi wakubwa wa taasisi ya Lucis Trust. Pia inafanya kazi na taasisi mbalimbali kwa kusudio la kupinga na kuangamiza dini za kweli. Maurice Strong amekuwa rafiki mkubwa sana wa familia ya Rockefeller. Ndiye alianzisha taasisi inayoitwa Mother Gaia. David Rockefeller amekuwa akifanya kazi na Maurice Strong akiwa na mawazo ya kuanzisha kizazi kipya. Mchungaji Moon kutoka Korea amekuwa kipenzi cha familia ya Rockefeller. Moon anajiita kuwa yeye ndiye Kristo na amekuwa akijitahidi kuwahubiri waumini wake kwamba dunia inatakiwa kuwa na dini moja. Mfuko wa Rockefeller Fund huelekeza misaada yake ya kifedha katika maeneo makubwa kadhaa. Kwanza, huelekeza fedha zake kwenye taasisi za elimu zinazomilikiwa na dini, mfano seminari nchini Marekani. Kwa mfano, chuo cha Union Theological Seminary kinaendeshwa kwa fedha za mfuko wa Rockefeller kwenye kitengo kinachoitwa Silanitic Fund, ambako David Rockefeller amewahi kuwa rais wa kitengo hicho, wakati makamu wa rais akiwa ni Lawrence S. Rockefeller na Stephen C. Rockefeller Kama mjumbe. Pia mfuko wa Rockefeller huelekeza fedha zake kwenye vyuo vikuu mbalimbali, kwa sababu familia hii inasema kwamba elimu ina nguvu kwenye thamani ya dini kwa watu. Mfuko huu pia ulitoa fedha za kuanzishwa kwa National Education Association NEA nchini Marekani. Ni mfuko huo huo pia uliotoa fedha za kuanzishwa na kuendeshwa kwa UNESCO. Ni mfuko wa Rockefeller Fund ulitoa fedha kwa Karl Marx, mtu yule aliyeneza elimu ya Evolution of Man inayopingana na ukweli wa Mungu, ambapo hadi leo elimu hiyo inafundishwa mashuleni na vyuoni. Pia mfuko wa Rockefeller unatoa fedha kwenye taasisi za kidini. Tarehe 31 Januari 1945, John D. Rockefeller alitoa hotuba kwenye baraza la Protestanti jijini New York. Alisema, jawabu la matatizo ya Kristo ni kwamba Ukristo unatakiwa kuwa kanisa la Mungu aliye hai, yaani Shetani. Pia mfuko wa Rockefeller unatoa misaada kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Baadhi ya magazeti yanayomilikiwa na Rockefeller ni magazeti hayo ni pamoja na Time Magazine na Newsweek. Mchango wa magazeti haya na mengine ni katika kueneza dini ya Freemason.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.